Huo mbuyu unaangusha mawe, mbuyu unaangusha vitunguu, mbuyu unaangusha nyanya.
Mambo hayo yapo.
Kwa mujibu wao.
Mbuyu uko Kimara Korogwe.
Kimara Korogwe, Kilungule, sijui Kilungule.
Hiyo napandisha kushoto ile barabara ya zege.
Ehe. Ule mbuyu lakini ukiuangalia sio mbuyu ambao labda
Kimara kuna taarifa gani za heka heka?
Bwana Kimara. Tena bahati nzuri jana Husna, wakati ile simu inapigwa ilipigiwa hapa hapa na wewe ukaisikia. Kati ya miongoni mwa watu ambao ulishituka, wewe mwenyewe ulishtuka kutokana na taarifa ambayo nilikuwa nimeipata kutoka Kimara.
Mm. Eh.
Bwana Kimara, kwa mujibu wa wakazi wa eneo lile au wananzengwa pale, wanadai kwamba kuna mbuyu, huo mbuyu unaangusha mawe, mbuyu unaangusha vitunguu, mbuyu unaangusha nyanya.
Mambo hayo yapo.
Kwa mujibu wao.
Mbuyu uko Kimara Korogwe.
Kimara Korogwe, Kilungule, sijui Kilungule.
Hiyo napandisha kushoto ile barabara ya zege.
Ehe. Ule mbuyu lakini ukiuangalia sio mbuyu ambao labda una majani.
Bao.
Uko wazi, uko wazi tu.
Wewe umefika umeuona?
Yani tunajua yani una miti miti tu hivi lakini hauna majani kusema kwamba labda kuna mtu anaweza akajificha au kuna kitu kimejificha ambapo usione hivyo vitu nani anarusha.
Eh.
Anarusha.
Sasa sijui ni mtu tu amejibanza anarusha hivyo vitu mawe nini kuwatisha au vipi sijui, lakini wenyewe kwa mujibu wao wanakuambia mbuyu ndo unaangusha hivyo vitu, nyanya unaangusha vitunguu, na kuna kina mama Shiba wengine wanasema ndo kama huo mbuyu umeangusha, mimi tena ndo naokota, ndo bajeti yangu tena ninafanyia hapa hapa, naenda kupika kimchuzi changu na kula na wanangu nyumbani. Sasa wasikilize wenyewe kuhusiana na hizo nyanya na vitunguu vinavyodondoka kwenye huo mbuyu na mawe.
Kilungule Mbuyuni sasa hivi inatisha dada. Vitunguu hatujui vinakotoka wapi hivi. Na chanzo chake sasa hivi hii wiki ya pili kwanza ilianza nini mawe. Mawe maganda yakaja ya nini ya matikiti. Sasa hivi ndo mtihani kwenye vitunguu. Na tukaambia kabisa jamani tunaomba kama vitunguu basi watushushie na nyanya. Leo zimeanza kushushwa nyanya, leo zinarushwa. Lakini watu wanaokota, wanaokota wakwambia sisi tunaenda kupikia. Nyie kama mnaogopa nyinyi, sisi tunaenda kupikia. Umeona mtihani? Lakini sasa vinatokea maeneo haya kwenye mbuyu ndo hapo hatuelewi mbuyu kuna tatizo gani? Yaani mi mwenyewe hapa na bi mkubwa wangu hapo mwanzoni hapo kabla ya wiki hizi mbili. Mimi nilipita na njia hii, bi mkubwa wangu akapita na njia hii hapa. Tukazunguka hivi nyuma ili tuangalie labda kama kuna mtu tutakuta labda watu wanarusha. Nilivyozunguka hivi mpaka hapo nyuma kuna nyumba ya dada mmoja hapo, nikakuta watu hawa watatu, wanawake wawili, mwanamume huyu mmoja. Nikamuuliza, Mamlisho, hapa kuna changamoto gani? Akaniambia, mama Asha, mimi mwenyewe nasikia mawe lakini anakotoka mimi sipajui. Usiku hiyo mida kama ya saa 2 kasoro. Akati tunazunguka hivi ndo tukakutana na bi mkubwa hivi. Vipi? Akaniambia, mimi mwanangu nimeangalia huku sijaona. Lakini na huku ulikotoka vipi? Nikamwambia huku nako pia hamna hivyo vitu. Unaona? Lakini baada ya kurudi hivi mawe mpaka bi mkubwa akatoa mkeka akarudisha barazani, akasema sio zimeacha kukaa nje saa hizi. Ikabidi na mimi niingie huko dukani, mteja akija namhudumia huko, afa natoka namhudumia kama gengeni, naingia tena wapi huko, lakini tunaogopa yani. Sasa leo sasa zinakuja nyanya na watu wanaokota vitu na wanavitumia.
Nimesikia maneno hayo. Wanasema kuna mjumbe alikuwa ameitwa aje kushuhudia wakati hivyo vitu vinadondoka. Unajua mambo ukienda kumwambia labda mjumbe na nini, anaweza asielewe wananchi kitu gani ambacho anakiongea. Kwa hiyo mjumbe kafika pale kwa ajili ya kwenda kusikiliza wananchi, naye kapigwa na kitunguu cha kichwa.
Ndo kuna mdada hapa katokea hapo bondeni, ni mjumbe msaidizi. Akati alivyokuja akati ananioji, nikamuelekeza, nikaambia yani vinatokea upande huu. Yani ndo naanza kumuelezea, likampiga na mgongo kitunguu. Unaona ndo hicho hapo hicho. Kile kakibeba. Vile vingine, yani kilichompiga alivyoona kimempiga yule ikabidi akimbie. Yani mimi naomba kwanza labda ukae mpaka ushuhudie hivi vitu vinavyoshuka. Mwenyekiti tumemfikishia taarifa, alikuja mwenyekiti usiku mida kama saa 2, tukamuonyeshea mawe yaloshushwa, akachukua yale mawe akaondoka nayo. Na mpaka dakika hii mwenyekiti hata leo hii sasa hivi mida si mirefu katoka hapa hapa na kabeba baadhi ya hizo nyanya na vitunguu kaondoka navyo serikali ya mtaa. Kwa kweli tunaomba kwanza ule mbuyu. Ule mbuyu kuna siku kuna mpangaji mmoja mimi wa kwangu kule bondeni alishaniambia, mama Asha, nimehama kwako, mbuyu nimeuona usiku. Mwanangu anatoka anaenda chooni kakuta mbuyu unawaka moto. Unawaka moto, lakini mwanae alivyokimbia anarudi ndani, mama mama, mbona mbuyu unawaka moto? Mwanae mama mtu sasa alivyotoka pale kuja huku Akaona hamna mbuyu na wakamoto, akamwambia naomba unyamaze. Tena kaja kuniambia juzi kati tu hapo tulipokutana Korogwe. Alivyohama ndo akaja kuniambia yeye. Kwa hiyo tuna hofu ule mbuyu kwa sababu vitu vinatoka maeneo haya hapa. Na mwenyewe sasa hivi nimekaa hapo nimeshuhudia nyanya hizo mbili zinatoka maeneo haya hapa. Sasa sijajua hapa. Yaani naomba hata ili yani tukio litoke na nyie mshuhudie.
Mimi katika ushuhuda wangu kwa kweli sijawahi kushuhudia kitu, isipokuwa leo ndio nimeshuhudia. Wakati nimetoka zangu, nilikuwa nauza dagaa wangu hapa, nimefika hapa nakuta kwamba kuna tukio la kwamba mti ule unatoa unarushwa, kuna mawe yanarushwa kutoka ndani ya ule mti, si kuna nini? Sasa hapo watu wanapata shida sana hapa.
Kuna shuhuda mwingine naye ameshuhudia nyanya na vitunguu.
Kwanza nilishuhudia mawe kama wiki 2 zilizopita. Unaona, kwa sababu nilikuwa nasikia tu jamani mawe yanarushwa, mawe yanarushwa. Siku ya mida saa 1 nikashuhudia mawe yanarushwa kabisa. Yaani jiwe ni kubwa kabisa ambapo hata likimpata mtu anaweza akafanyeje akazurika. Nikampigia mwenyekiti, mwenyekiti akaja, akaliangalia, akaangalia ile mawe akaondoka na jiwe. Leo sasa nikasikia tena kuna vitunguu vinarushwa. Nilivyokuja hapa gengeni na kweli nimekaa nimevishuhudia vitunguu vinarushwa tena vikubwa tu. Ila vinapotokea tu vioni, tunavistukia tu vinaanguka kama maembe. Vinavua, yani unavistukia tu vimeanguka. Yani hivyo. Ila ule mbuyu nafikiri hauna mwenyewe. Una mwenyewe. Sasa hatujui ule mbuyu sasa tuufanyeje? Yani mara tunafikiria labda tuwaite mashehe, tuwaite wachungaji waje wafanye maombi, hatuelewi sasa tufanyeje. Unaona, kwa sababu ni matukio tunaona kama mazingaombwe.
Shoga umbuyu wa maajabu. Shoga umbuyu mimi sijawahi kuona toka nizaliwe shoga yangu. Kitunguu nimeshuhudia, nyanya nimeshuhudia mpaka mawe. Mbuyu unaanguka mawe. Mbuyu vitunguu. Mama mbuyu nyanya, bado karoti tuna, bado karoti na nani? Na hoho ndo bado. Lakini vitu vyote vishanguka ndani ya mbuyu. Mbuyu unatisha, mbuyu tunauogopa enze, mtatusaidiaje jamani serikali? Mbuyu tuna shida huu jamani. Mbuyu eka eka shoga yangu. Mbuyu hatulali hatupumui. Mbuyu si asubuhi, sasa hivi ulikopo usiku. Mawe vitunguu ni usiku, sasa hivi asubuhi. Saa 4 tu shughuli imeanza. Mawe ndani ya mbuyu, vitunguu ndani ya mbuyu, nyanya ndani ya mbuyu. Tukiangalia juu hatuoni mtu shoga yangu. Lakini vitu vinatoka ndani ya mbuyu, tunashindwa kuelewa. Tusaidieni jamani serikali.
Mwenyekiti wa eneo hilo pia nilizungumza naye kutaka kujua kama hilo jambo analifahamu ambalo linahusiana na hizo nyanya na vitunguu vinavyoshuka kutoka kwenye mbuyu na taarifa zake zikoje kutoka kwa wananchi wake.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilungule A. Kwa kweli ndugu mwandishi, kuna vitu ambavyo kwa kweli ni vya kusikitisha na ni vitu ambavyo imekuwa ni tafrani na taharuki kwa wananchi wangu. Karibu ni wiki ya pili. Wiki iliyokwisha kulikuwa kuna rushwa mawe. Haya maeneo haya yamekuwa kukirushwa mawe mida saa 1 usiku na kuendelea mpaka saa 2, lakini yale mawe hayajulikani yanapotokea ni wapi. Siku iliyofuata hilo zoezi la kurushwa mawe kwenye mabati ya watu likaendelea tena. Siku iliyofuata nikachukua kikosi cha ulinzi, wakaja wakakaa maeneo hapa, lakini hakurushwa mawe. Kukatulia kama siku kadhaa. Leo asubuhi nilipata taarifa kwamba mawe yanarushwa. Mimi nikaja hapa, kuna mawe, kuna vitunguu, kuna nyanya vinarushwa mchana kweupe, lakini havijulikani vinatokea wapi. Uamuzi tuliochukua sisi, nimejaribu kuongea na maafisa wa usalama, kwa kweli imekuwa ni changamoto kwao kwa sababu hajulikani mtu anayerusha. Hakuna dalili zote za kumuona mtu ambaye anafanya uhalifu huu, lakini hili swala lipo, na baadhi ya vidhibiti viko ofisini pale. Hivi nipigiwa simba na mwenyekiti, njoo tena, watu wanarusha mawe na nyanya, ndio nikakimbilia tena kuja huku. Kwa hiyo kwa kukaa, kwa kushirikiana na wananchi wangu, tumeona kwamba tuitishe kikao. Tuitishe kikao maeneo yote, tukae, tu discuss ili tatizo ni nini.
Kikao kinataka kifanyike.
Mwenyekiti analijua jambo.
Analijua na nyanya na vitunguu kavikusanya navyo ofisini kwake.
We.
Jana nimeenda yeye kanionyesha, nimeviona.
Umepiga picha?
Vipo nyanya, vitunguu, mawe makubwa makubwa ameyakusanya mwenyewe, yuko nao ofisini kwake kama ushahidi. Sasa nafikiri sijui anataka kufanyaje ili wajue sasa wanafanyaje.
Lakini awali ya yote unajua huu ni msimu wa nyanya na vitunguu. Kwanza unatakiwa kujua
Msimu wake huo.
Yaani la kwanza simu
msimu wake huu ni adimu. Sasa hivi kilo moja ya vitunguu kama vyote, sasa hivi fungu la 500 la nyanya kama lote.
kama lote.
Usiniambie.
Kwa hiyo picha linaanza hivyo, vitu vipo kwenye msimu ni vingi.
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anavirusha makusudi
Kwa hiyo mtu kuchukua vitunguu vyake vya kilo 2 shilingi 2000 kuhangaika navyo jambo dogo sana.
au vya buku tu au vya buku.
Nyanya sasa hivi ni unajua tena yale manyanya makubwa kama maipo yale. Yaani sasa hivi yani lile moja kubwa wanauza 200, tena hiyo ndo kwenye magenge. Hujaenda sokoni Ilala.
Kwa hiyo kuna mtu anawafanyia makusudi hao.
Ehe, hujaenda sokoni Ilala hapo ndo kabisa. Yaani hapa shilingi 5000 tu.
Mtu kamaliza mchezo anawatisha watu.
Kama ni mtu hapa hajaingia gharama kubwa kwa sababu ni msimu wake sasa hivi. Haya, tuje kwenye jambo tutafute.
Kwa kaamua kuwapa watu tumbo joto.
Labda ungemtafuta Bwana Huseni azungumze na anaitwa nani yule?
Nani?
Yule wa mifugo anamuita afisa mifugo. Huyu kilimo anaitwa nani?
Afisa kilimo.
Afisa kilimo.
Kwa ajili ya kuuliza.
Mbuyu.
Kama mbuyu unaweza ukatoa nyanya, hiyo sio kweli.
Mbuyu.
Hapo hapana.
Na nyaza unajua Gea wananzengo amesha imani ndo tunafika hapa tulipofika hapa.
Hapo afisa kilimo tutakuwa tunamuonea. Kwanza walivyokuwa wanipigia simu wanahema wanatweta, unajua ile nakwambia njoo mbuyu unatoa nyanya na vitunguu sio.
Na hivyo hata yawezekana yakasema mengi.
Wanaogopa.
Unajua ule mtaa ni nyumba nyingi zimevunjwa vunjwa pale.
Ah, maeneo yale.
Maeneo yale nyumba nyingi zimevunjwa kwa maana ya kupisha ujenzi wa barabara ambayo barabara inakuja kuunganisha kuja kutokea mpaka jeshini huko. Unaweza kuja kutokea Tabata, maji nini, maji chumvi kule. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo pia wananzengo nafikiri kupata nafasi ya kukutana na wengine kuzungumza nao, lakini kuna mambo mengine yanazungumzwa kuhusiana kwamba eti nyumba za watu baadhi ambazo zilivunjwa ndio wanafanya visa.
Walovunjiwa nyumba ndio wanawarushia nyanya na vitunguu vile.
Walovunjwa nyumba ndio visa vina. Yani ndio wanasema yani katika si unajua binadamu akishahamisha hivyo vitu.
Na mawe nini.
Kwa sababu katika hali ya kawaida kama mwenyekiti anavyozungumza hivyo haiwezi kuingia akilini kwamba nyanya na vitunguu vitoke kwenye mbuyu viruke vishuke chini. Ushanielewa eh?
Ndio hivyo, na mawe kukuru, na mawe.
Na mawe kurushwa eh.
Na watu wanapikia kweli?
Kuna ambao wanaokota wanachukua sababu vizuri. Vitunguu vipya vizuri vikubwa, na kama wanavyosema nyanya pia, yani kitunguu nakikuta cha zambarau, yani kizuri tu. Sasa mwingine alikuwa mwenyewe labda hana hela, kashapata kitunguu kama hivyo kizuri na nyanya.
Ushanielewa eh?
Na huyo mtu kaamua kuwaletea neema.
Ndio.
Maana kurusha vitunguu na nyanya.
Kuwatengenezea taharuki tu.
Nataka kuwatia tumbo joto. Lakini pia mimi nahisi
Lakini sisi ndo tunamaliza hivyo. Kwamba kataka kuwaletea tumbo joto, lakini ukweli hatujui.
tumbo joto.
Tumwache mwenyekiti. Kikao unafanya lini?
Weekend hii wananchi wote wajue kwamba mawe yale nani anarusha, na wanaweza wakafanya uchunguzi wao, wanajua vizuri wakampata
Wakampata.
Kwa sababu mwenyekiti anasema Usna kwenye mbuyu
Sasa kikao wafanyie pale pale kwenye mbuyu.
ili wapigwe mawe vizuri.
Wataka kujua ukweli sasa kama labda mkae site.
Lazima mkae site yani, mnajadili vipi vipi?
Na site yenyewe hii unamsikia mwenyekiti anasema kabisa kwamba alichukua vijana wake wa ulinzi shirikisho wakiwa pale
Abiria pwani.
Wameshindwa.
hakuna mawe.
Unajua kwa sababu mbuyu wenyewe hauna maji, hauna kiza.
Au najua mbuyu wa namna hiyo.
Mbuyu jinsi unavyokuwa Yani
Kuna muda unakuwa kaa unapukutika hivi majani yote yanabaki miti,
Napokutika.
mweupe unarudi kujaa maji.
alafu baadaye ndo unarudi tena.
Sasa hivi ni mweupe, umepukutika wote. Hauna majani hayo ya kusema kwamba huwezi kuona kitu chochote kilichokuwa kiko juu. Nitakuonyesha hapa.
Kwa kikao weekend hii.
Ndio lazima wakutane wananchi wajue nyanya na vitunguu hivi anarusha nani na mawe yanatokea wapi.
Na mwenyekiti tangu amevihifadhi mpaka leo vipo.
Vipo jana, vipo ofisini kwa mwenyekiti, vipo baadhi ameokota nyanya na vitunguu na mawe yale makubwa makubwa kama ushahidi.
Havijapotea.
Na nyanya ziharibiki na vitunguu.
Sasa sijui kuhusu nyanya, lazima zitaharibika.
Itaharibika.
Nyanya zitaharibika. Si unaona mbuyu wenyewe? Sasa hapa kama mtu yupo uone kama yupo huko juu. Si unaona kabisa.
Emge.
Ndio.
Uko transparent kabisa.
Na vitunguu navyo vichache. Kwani karusha vichache?
Vingi vingine sio wanaokota. Hivyo ndio mwenyekiti alivyokutana navyo.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo wanafanya
Ukikuta kuna wale watu wasiokuwa na uoga wale. Unajua kuna watu sio waoga.
wanaokota, ndio maana yake.
Kuna watu wanakutaka zile nazi zimevunjwa, Usna anachukua. Nazi zimevunjwa, si njia panda, si mtu anavunja anachukua. Anaondoka nazo.
Anachukua anatafuta.
Kwa hiyo kama wanaokota korosho vile wanazikusanya.
Hivyo hivyo.
Lakini habari imekuwa kubwa sana Kilungule, unajua Gea.
Kilungule A CCM
Kilungule imekuwa kubwa sana KIMARA.
KIMARA hiyo.
KIMARA, si unajua taarifa zinaenea. Ipo hiyo taarifa. Ukienda maeneo ya KIMARA utakuta kuna mbuyu unaangusha nyanya, mawe.
Vitu na vitunguu maji. Wewe ulivyosimama muda wako wote hakikuanguka kitu.
Hakikushuka kitu, na nilikuwa natamani kweli nione mambo mimi.
Uangalie je, yanayosemwa yamo.
Yaliyomo yamo. Sijaona kitunguu kilichoanguka wala nyanya zaidi ya kukuta zile zilizokuwa pale.
Kwa hiyo tungoje kikao weekend.